Mtazamaji wa Wajina TV, asante mtu wangu wa nguvu wewe ambaye tayari umesha subscribe kwenye YouTube channel yako pendwa kabisa, lakini umefanya poa wewe ambaye umegonga
Hebu washa ingia.
Indicator inachukua
alama ya notification ili uwe wa kwanza kupata update zetu always ambapo tunakuwa tumetupia mzigo.
huyu ina hii hapa sasa. Hapa tunaingiza gia. Shika clutch. Achia hapo, gia imeingia hapa, plug huku hapa tunachomoa plug,
Basi leo nakuletea kijana ambaye ni mjasiriamali mbunifu mwenye ujuzi wa kipekee kabisa.
Na huwezi kuzima bila kuchomoa plug. Eh?
Huyu kijana ni mzaliwa wa Kigoma mjini pale
unazima hata
Ah, so mbona sasa ukiwa ukizima unazimia kwenye plug?
maeneo ya Ujiji. Ameweza kutengeneza pikipiki yake mwenyewe kwa kutumia
inakuonyesha kama plug inafanya kazi.
Eh, itakuwa izimwe hiyo.
vifaa ambavyo anavifahamu yeye. Basi
Funguo uongo.
Alekwa
Tuone kafunguo kake kakoje? Kali sana.
Dogo naye una mbwembwe wewe dogo wewe.
Ni mjanja udogo.
Eh, kafungua hapo mwanangu. China mwenyewe lazima akae hapo.
Kwa dogo sasa hapo wewe ulifanyaje fanyaje? Na haka nikani? Haka nika nini hapa?
Hayo ni mapambo hayo babu.
kabonyeza
Kakuchange muziki.
kidogo tu, mara moja mara moja kidogo, kaguse.
Hii ndio ile inaitwa Kigoma leka tutigite hii. Eti dogo, wewe ni mzaliwa wapi?
Kigoma.
Kigoma maeneo gani?
Tazame jinsi anavyoweza kuendesha shughuli zake za maisha na kila kitu. Mfano, unaweza ukaona jinsi ambavyo yeye anaweza akaiwasha pikipiki yake, inaweza ikafanya kazi kama pikipiki zingine, haijawahi kutokea. Na hii ndiyo tafasiri halisi ya Kigoma Leka Tutigite.
Lakini si unaishi kwa kutumia hii biashara hapo?
Hivi ni vipaji vya Kigoma. Ikumbuke kwamba kuna watu ambao
Kwa mfano kwa siku moja unaweza kuingiza kiasi gani? Ha?
15,000.
15,000.
Kwa hiyo exhaust lakini haitoi moshi wala nini.
Haya, tunatumia betri moja.
Ulishawahi kufikiria kutengeneza kikubwa kabisa ambacho ni cha kutumia yani?
Eh, nishafikiria.
Ushawahi kutengeneza?
Sijatengeneza ila nishafikiria.
Yaani hii teknolojia kuitoa hapa kupeleka kwenye kikubwa kabisa.
Eh, nishafikiria.
Ya kuchaji uongo.
Maana yake kuna siku moja utakuja kututengenezea pikipiki wewe.
Vifaa vikiwepo.
Labda unakosa nini?
Hiyo jiji.
Vifaa.
Unakosa vifaa.
Eh.
Maana yake ukipata vifaa wewe una uwezo wa kutengeneza pikipiki kabisa.
Kama utakuwa umependa video yetu, tafadhali usisahau kulike ama kuweka comment yako hapo chini ili tuweze kujua ni kwa kiasi gani kijana huyu anaweza kufikia malengo yake. Asante.